Once again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutokea hapa Chris Media TZ. Majina yangu naitwa Chris Official underscore TZ. Moja stori kubwa ambayo muda huu na kusanua kutokea hapa Chris Media TZ, it's all about maajabu ambayo yanaendelea kuwekwa na album mpya ya Alikiba Only One King. Unakumbuka kwamba mnamo mwaka jana ilikuwa Oktoba 7, 2021, Alikiba ambaye ni king wa muziki Bongo Flava kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla alidondosha albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Only One King, albamu ambayo humo ndani imekusanya ngoma 16. Na katika hii album ya Only One King kuna baadhi ya ngoma ambazo mpaka this time ninavyokuambia zinaendelea kufanya makubwa kinoma noma kwenye digital platform mbali mbali. Kwa mfano track namba 14 kutoka kwenye hii album ya Only One King, naizungumzia ngoma ya Utu. Ni ngoma ambayo mpaka muda huu ninavyokuambia imeshavuna streams za kutosha kwenye digital platform mbali mbali. Kwa mfano tu pale katika mtandao wa YouTube, kwa upande wa audio ngoma hii imeshapiga views zaidi ya milioni 2.3 ndani ya miezi mitatu. Lakini pia tukienda pale katika platform ya Spotify, upande wa ngoma ya Utu imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1.4. Lakini pia tukienda pale katika platform ya Boomplay nchini Tanzania, ngoma ya Utu mpaka muda huu unavyokusanua hii taarifa imefikisha streams zaidi ya milioni 6.3 na ipo katika miongoni mwa ngoma ambazo mpaka muda huu zina trendi katika platform ya Boomplay nchini Tanzania. Na kwa upande wa video ya Utu imeachiwa mnamo siku 7 zilizopita, ipo namba 1 on trend kwenye trending tab nchini Tanzania, ikiwa imeshafikisha views zaidi ya milioni 1.9 ndani ya siku 7, ikaribia kufikisha views milioni 2. So unaweza kuona zile ambavyo ngoma hii ya Utu imetengeneza streams nyingi ikiwa ni audio moja pekee, na ni miongoni mwa ngoma kubwa ambayo mpaka muda huu inaibeba hii album ya Alikiba Only One King iliyokusanya tracklist 16. Hasa story possible kwa mashabiki wote wa Alikiba, ama good news kwa mashabiki wote wa Alikiba ambao mmekuwa mkimsupport since way back, ni kwamba hii album ya Alikiba ikiwa na miezi mitatu imeshafikisha streams zaidi ya milioni 29.9 mpaka muda huu unavyokusanua katika mtandao wa Boomplay nchini Tanzania. Hiyo ndo good news kwa mashabiki wote wa Alikiba kwamba albamu yenu pendwa ya Alikiba Only One King iliyoachiwa official mnamo Oktoba 7, 2021 imefikisha streams milioni 29.9 mpaka siku hii ya leo ya tarehe 4 ya mwezi wa pili 2022. Of course, hii ni good news sana kwa mashabiki wote wa Alikiba ambao mmekuwa mkimsupport since way back, lakini pia ni good news kwa wale watu wote ambao mnasupport muziki mzuri, na unaweza kuona zile ambavyo kitu ambacho Alikiba amekifanya kwenye hii album ni kitu kikubwa sana, kwa sababu ndani ya miezi mitatu tu hii album imeshapata streams zaidi ya milioni 29.9. So huenda mpaka siku ya kesho ikawa imefikisha streams milioni 30 ndani ya miezi mitatu. Lakini pia tukienda pale katika top album ambazo zinafanya poa kinoma noma katika platform ya Boomplay, album namba 1 ni Definition of Love ya mtu mzima Mbosso Khan kutokea pale kwenye record label ya WCB, ikiwa imeshavuna streams zaidi ya milioni 48.9 ndani ya miezi kadhaa, ikiwa ni miezi mingi sana kulinganisha na hii album ya Alikiba ambayo imeachiwa mwaka jana mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 2021. So ni album ambayo ina miezi mitatu tu, lakini still bado imeshavuna namba kubwa. So huenda hii album kipindi ambapo italichi miezi ambayo imefikisha Album ya Mbosso Khan kutokea kwenye record label WCB huenda ikawa imeshavuna namba kubwa kuliko hii album ya Mbosso Khan. So Definition of Love ya Mbosso Khan imefikisha streams milioni 48.9, huku album namba 2 katika zile top album katika platform ya Boomplay ikiwa imeshafikisha streams milioni 29.9, huku album namba 3 ikiwa ni High School album ya mtu mzima Harmonize. So mafansi wote wa Alikiba kaeni mkawa kula kuendelea kupokea video kadha wa kadha kutokea kwenye hii album ya Only One King, kutokana na hii album kuwa na mapokezi makubwa. Kama nilivyokuambia, ukienda audio moja moja, kuna baadhi audio ambazo zimefanya makubwa kinoma zikivuna namba kubwa. Kwa mfano kama ngoma ya Utu, kama nilivyokusanua hapo before, ni ngoma ambayo imefanya makubwa kinoma noma kutoka kwenye hii album ya Only One King. Lakini pia tukizungumzia ngoma ya Niteke track namba 12, ngoma ambayo Alikiba amewashirikisha kundi la Black Diamond kutokea pale nchini South Africa. Ni miongoni mwa ngoma ambayo mpaka muda huu still bado inafanya makubwa kinoma noma kwenye digital platform mbali mbali. Kwa mfano audio ngoma ya Niteke track namba 12 imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 ndani ya miezi 3 pale katika mtandao wa YouTube. So unaweza kuona zile ambavyo ngoma hizi mbalimbali of course zimekuwa na mapokezi makubwa kabisa ukilinganisha na album za baadhi ya wasanii ambazo zimeachiwa mnamo mwaka jana ambazo hazijafikisha hata streams kama ilivyofikisha hii streams nyingi za kutosha ndani ya miezi 3 kutoka kwenye hii album ya Only One King ya mtu mzima Alikiba. So mi binafsi siku ya leo nimejaribu kuchungulia katika platform ya Boomplay kwenda kuangalia ni kitu gani ambacho album ya Alikiba inaendelea kukifanya huko, na nikakuta kwamba hii album tayari imeshafikisha streams milioni 29.9. So unaweza ukaona kwamba ndani ya miezi 3 ijayo hii album huenda ikawa imeshafikisha streams zaidi hata milioni 60. So unaweza kuona zoea ambavyo hii album imekuwa na mapokezi makubwa ile kinoma noma. Na Alikiba of course aliweka wazi kwamba albamu yake siku atakapoiachia itakuwa ni album moja bora sana kwenye game hii ya muziki wa Bongo Flava, na ndio kitu ambacho mpaka muda huu ninavyokuambia naendelea kukiona kutoka kwenye hii album ya Only One King. Una mtazamo gani kwa hii album kufikisha streams milioni 29.9? Majina yangu kama nilivyokuambia before, naitwa Chris Official underscore TZ. Usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za social network kwa jina moja tu, yani Chris Media TZ. Ebana, bye bye, see you next time.